Uchawi ni fani ya haramu ambayo watu wanausomea.
Naam, ndio.
Kuna watu wanasomea uchawi, umeelewa eh?
Ndio, tayib kabisa.
Kama ilivyokuwa umefundishwa, vikaja vitabu vya kisisina na vitu vingine vya uchawi, umeelewa?
Ndio, tayib.
Kwa hiyo uchawi ni fani ambayo watu wanaisomea kabisa.
Naam,
Kuna watu wanakaa kabisa darasani wanasomea uchawi, unafahamu eh?
tayib, ndio.
Na fani hii ni fani mbaya ambayo Mungu katukataza, umeelewa eh?
Ndio.
Ametukataza tusiende. Wama kafara Suleiman, Nabii Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani walikufuru.
Naam, ndio, tayib, naam.
Kufuru yao ni nini? Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi.
Naam,
Maana yake kujifundisha tu uchawi ni kukufuru. Kwa hiyo haifai kujifundisha uchawi.
ndio, tayib, naam.
Kwa hiyo anayetoka mguu mosi mguu pili, akaenda kwa mzee Uledi, akaenda kwa sijui bwana Matumbo, akaenda sijui kwa Chongo, adui Chongo, sijui akaenda kwa nani kwa ajili ya kujifundisha uchawi, huyu amejifundisha ilmu mbaya ambayo Mungu ameikataza.
Ndio, tayib, ndio. Naam, tayib,
Mungu ametukataza tusijifundishe uchawi ndani ya Qur'ani.
tayib, naam kabisa, ndio.
Umenifahamu? Sasa wachawi walikuwa kutoka zamani na uchawi umegawanyika sehemu nyingi.
Naam kabisa,
Umeelewa? Kuna uchawi wa kumwachanisha mtu na mke wake.
ndio,
Kuna uchawi wa kumfanya mtu riziki yake iwe ngumu kuipata.
tayib,
Kuna uchawi wa kumtia mtu maradhi ya kila namna katika mwili wake.
subhanallah, naam,
Kuna uchawi wa kumfanya mtu mwandawazimu.
ndio, naam,
Kuna uchawi wa kumfanya mtu hana bahati wala hana riziki atakayoipata itakayodumu.
Allah,
Kuna uchawi wa kumfanya mtu awe na huzuni tu, yeye hana furaha katika maisha yake.
subhanallah, ndio, naam, tayib.
Kuna uchawi wa kumtoa mtu akili yake, na kuna uchawi umegawanyika sehemu nyingi sana, lakini uchawi ni kitu kibaya.
Katika sehemu nyingi, tayib, naam. Ndio, naam, ndio, naam, tayib,
Wachawi wa Zanzibar na wachawi wa Marekani na wachawi wa Arabuni na wachawi wa wapi, popote pale wanafanya kazi hii moja ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
moja, tayib, naam, ndio, Allahu akbar, naam, ndio.
Maana yake ili uwe mchawi lazima ufanye kufuru. Kuna shuruti za wachawi. Unataka kuingia uchawini, wanakupa shuruti zao kwamba hizi ukizifata wewe utakuwa mchawi mzuri sana.
Tayib, namna gani?
Maana yake utapewa karamati za kichawi, sio karama za Allah.
Ndio, za kichawi hizo, naam, tayib, aha,
Umeelewa eh? Za kichawi. Maana yake unasajiliwa awalan, unapewa damu ya binadamu unywe.
ndio.
Mchawi yeyote anakunywa damu, unaelewa eh?
Subhanallah, Allahu akbar, ndio.
Unakuta baadhi ya watu wanakauka tu kiuchawi, anatolewa ananyonywa damu yule mtu, na damu ile wanakwenda kupewa wachawi wanywe, umeelewa?
Ndio, ndio, Allahu akbar, tayib.
Wanakula nyama za maiti, watu waliokufa wale waliotoa kaburini leo leo, kabla hawajafika masaa 12 katika kaburi lao, wachawi wanaamrisha wachawi waende wakawatoe wale watu, unafahamu?
Allahu akbar, subhanallah, ndio, naam.
Na wanawatoaje? Wanapata pawa gani ya mchawi kwenda kaburini na kumtoa mtu aliyezikwa chini ya ardhi na akamleta akakatwa nyama yule mtu?
Aliyezikwa kabisa, Allahu akbar, mambo makubwa.
Wanatumia majini.
Ala, tayib, majini, tayib.
Wanatumia majini wabaya. Maana yake majini wako wazuri na wako wabaya kama vile binadamu.
Majini, namna gani?
Naam. Sasa majini wabaya hawa, kuna maifriti minal jinni, kuna hawa shamharushi almahabba, kuna maimun ghul, maimun tayara, maimun siabi.
Tayib, ndio. Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Tayib,
Kuna majini wengi sana wabaya, na kila jini mbaya ana ubaya wake na kazi yake.
naam.
Hii tutakuja kuzungumza katika vipindi vingine.
Katika nini nyingine? Naam, tayib.
Lakini wachawi wanamtumia jini gani anayekwenda kumtoa mtu katika kaburi ambaye kazi kwa leo?
Ndio,
Wanamtumia jini anaitwa Maimun Tayara.
Subhanallah.
Maimun Tayara ni jini mfano wa ndege, ana makucha marefu, anampeleka mchawi, anamrusha juu.
Ndio, Allah,
Unaona wachawi wanaruka, wengine wasikia wanaanguka, wana nini?
ndio tunasikia kabisa, naam, naam,
Naam, wanaruka. Wanaruka kutoka walipo kwa shuruti za kichawi. Pengine anakaa tu pahala, anafumba macho, akifumba hayupo.
ndio, naam, subhanallah, tayib.
Unafahamu eh? Na akifika kaburini, mchawi anapeleka mikono yake akisaidiwa na Maimun Tayara yule.
Allahu akbar,
Mikono inakwenda inakuwa mirefu kwa uchawi mpaka chini ya ardhi.
ndio, ndio, tayib,
Anatolewa mtu aliyezikwa leo, anakatwa vipande vya nyama, wanapewa wachawi wa kale.
subhanallah,
Kwa hiyo mchawi yote anatakiwa ale vipande vya nyama vya maiti mpya.
Allah, subhanallah, Allahu akbar, naam, ndio, tayib.
Umeelewa vizuri? Jambo la tatu, unaingia katika uchawi, unaambiwa we ushakubali? Naam, nimekubali. Haya, kaa. Unawekwa katika kigoda. Kigoda hichi inakuwa ni ngozi ya mnyama, alafu unakaa pale, unapewa damu kama tulivyosema ile unywe, unapewa nyama ya binadamu ule, halafu unapewa kitabullah, Qur'ani al-Karim.
Subhanallah, ndio. Unapewa,
Unaambiwa hichi kitabu ni kitabu cha Mungu, lakini shuruti zetu unatakiwa wewe ukojolee hichi kitabu cha Mungu.
ndio, tayib. Subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, ndio,
Ehe. Unafahamu eh? Yaani Kila ukizidisha kufuru ndio unapata cheo uchawini.
Ndio.
Kwa hiyo mchawi anakojolea, kwa sababu tayari ashakufa wadudu, ashajitolea yeye, anataka kujifanya na uwezo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio. Subhanallah. Ndio.
Hawa watu ni wanasahau kufa, wanasahau kwamba wao ni maiti watarajiwa.
Naam. Ndio, ndio. Tayib.
Mtume anaambiwa innaka mayit wa innahum mayitun, lakini bado mtu anasahau.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mtu anafanyaje?
Subhanallah. Naam.
Anakojolea kitabu cha Mwenyezi Mungu na inafunguliwa katikati ya Qur'an pale pale poandikwa wala yushriku bihi ahada, usimshirikishe Mungu na kitu chochote.
Allahu akbar. Ndio. Subhanallah.
Anapokojolea hapo anasajiliwa huyo, ndio usajili huo.
Allah. Ndo anasajiliwa hapo. Tayib, naam. Tayib.
Anakojolea kitabu cha Mwenyezi Mungu, anachaniwa kurasa za Qur'ani.
Ndio.
Sasa anaambiwa nenda katoe kinyesi, uchambie kile kinyesi chako ukitie ndani ya Qur'ani, alafu utupe chooni.
La haula wala. Allah akbar. Mambo makubwa.
Unafahamu eh?
Naam. Tayib.
Anafanya hivyo, halafu analetewa maziwa safi, maziwa kinywaji kitukufu, kinywaji kizuri, kina afya.
Ambacho tunakitumia kabisa.
Naam, anaambiwa haya, hiyo ndo kama maji ya kutawaza kile kinyesi ulichokitoa.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Na wachawi ukishakufanya hivyo, sasa nakwambia wewe safi sana, umeingia katika jambo zuri.
Ndio.
Sasa wanakuangalia wewe una fani gani katika dunia.
Naam. Ndio.
Kama fani yako ni mtu wa dini, mtu wa misikiti, wanakuambia sasa usitoke msikitini. Swala zote uweko, lakini ukifika kazi yako ni kumkufuru Mwenyezi Mungu ndani ya zile swala.
Ikiwa fani yako hiyo. Ndio, tayib.
Hasomi Qur'ani kama mnavyosoma nyinyi, akisujudu hasemi subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal azim wala rabbi ghfirli warhamni warzuqni wa'afini.
Allahu akbar. Ndio.
Yeye hana hizo habari nazo wala tahiyat.
Tayib.
Yeye anamkufuru Mwenyezi Mungu na kumtukana Mungu ndani ya swala.
La haula wala quwwata.
Nyinyi mmeswali, anamtukana Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Na ndio maana unakuta hawa ni watu wa ajabu.
Mambo mazito.
Wengine wanakimbilia mpaka katika misikiti kusalisha, wengine wanakimbilia wawemo katika kabineti ya misikitini ili kuharibu misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Hiyo unaisema. Ndio. Allahu akbar. Tayib.
Hawa ndio wachawi.